Sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini tuopoe maovuni. Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunajiongea mbele zako tena kwa shukrani, na hasa tukikushukuru kwa zawadi ya mwaka mpya ambao umetujalia kuona, sio kwa sababu tunastahili mbele zako, ila ni kwa huruma yako kuu na kwa upendo wako mkuu kwamba tuweza kuona mwaka huu ambao tunatarajia ni mwaka wa neema zako nyingi na mwaka wa baraka zako nyingi. Tunazidi kukushukuru pia kwa zawadi ya Radio Tumaini, radio ambaye umetupa kama chombo cha kuweza kutangaza injili yako. Na kushukuru kwa njia ya kipekee kwa sababu ya programu yetu hii ambayo ulianzisha wewe mwenyewe, Mkristo Jitambue. Nikushukuru Baba kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wanatenga muda kusikiliza neno lako. Nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe msikilizaji hapo ulipo. Mungu azidi kutubariki, Mungu azidi kutuinua, Mungu azidi kutujalia mema hasa katika mwaka huu. Basi tunapoenda kutafakari neno lako Baba wa mbinguni, achilia Roho wako Mtakatifu ndani mwetu ili akaandae mioyo yetu, nalo neno lako lipate nafasi njema, limee na kuzaa matunda yaliyo mazuri. Pokea sifa, pokea na utukufu wote katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi Mkristo mpendwa, msikilizaji, mahali popote ulipo, Happy New Year, heri ya mwaka mpya 2023. Tumeona mwaka huu sio kwa sababu tunastahili, ila ni kwa ajili ya Mungu kupenda kwake, kwa huruma yake kuu kwetu, ametupa nafasi ya kuweza kuona mwaka mpya. Na naamini hapo ulipo basi Mungu anazidi kukutendea mema, Mungu anazidi kukulinda, na ndiposa amekupa nafasi nyingine tuendelee kuwasiliana kupitia chombo chetu hiki Radio Tumaini. Ni mimi wako Simon Mukiri nikikukaribisha kwenye programu yetu mwaka huu tunapoanza. Na basi ikiwa ni siku ya kwanza ya mafundisho yetu ama kipindi chetu hiki cha Mkristo Jitambue, natamani tuendelee kuweka msingi hasa tunapoanza mwaka. Bado ni mwaka ni mbichi kabisa, na wanasema kwamba kila tunapoingia kwenye mwaka mpya there is what we call New Year's resolutions. Watu wanapanga na kuwa na malengo katika mwaka huu, na malengo sio mabaya, hatupasi kutembea bila malengo. Siku zote ni vizuri kuwa na malengo kwenye maisha, na hata kuwa na malengo kwenye mwaka mpya ni jambo ambalo linafaa. Lakini sasa pia tuangalie malengo haya tutayatimizaje? Tutawezaje kufikia malengo yetu yale ambayo umepangia kufanya mwaka huu wa 2023? Wengine wamepanga kwamba utafunga ndoa, wengine wamepanga kwamba utapata na mtoto mwingine, wengine wamepanga utafungua biashara mpya, wengine umepanga kwamba utanunua shamba, wengine umepanga pengine utajenga na nyumba ya kwako. Ni mipango mizuri ambayo mwanadamu anapanga, lakini tutafaulu vipi? How are our plans going to become a reality in our lives? Ni vipi mipangilio yetu itakuwa uhalisia katika maisha yetu? Ni jinsi gani ambavyo tutaweza kushinda? Ni jinsi gani ambavyo tutaweza kufikia malengo? Cha kwanza, ndugu mpendwa msikilizaji, tufahamu kwamba pasipo Mungu hatuwezi. Yaani hilo ndilo la msingi kabisa. Pasipo kumuhusisha Mungu, chochote unachopanga ndugu yangu hakiendi popote. Yaani lazima tuelewe hivyo kama Wakristo. Na ni wanake tukianza na Amosi 3:3. Amosi 3:3 Biblia inasema hivi: Je, watu wawili huanza safari pamoja bila ya kufanya mpango pamoja kwanza? Amosi anauliza, je, watu wawili wanaopangia kwenda safari wanaweza anza safari hii bila mwanzo kukaa na kupanga kwa pamoja?
Najua katika maisha ya kawaida, kama vile neno mstari huu unazungumzia safari, safari kama safari ya kawaida. Naamini kabisa mpendo wa msikilizaji, huwezi ukapangia kusafiri na mtu mkainuka tu mkaenda bila kuwa na kikao mwanzo cha kupanga ni siku ipi ya kusafiri, chombo cha usafiri utatumia chombo ipi ama chombo kipi, na muda wa kusafiri, je, nauli itakuwa shilingi ngapi? Kuna mpangilio fulani kabla ya kuanza safari. Na tunapoanza safari ya mwaka huu mpya 2023, kama tunatarajia kufaulu, na naamini kabisa kila mmoja anapanga na kutarajia kufaulu, lazima tuanze safari hii na Yesu. Lazima tumlete Yesu katika masuala yote yanayotuhusu. Lazima tumlete Yesu katika mipangilio yote tuliyo nayo kwenye mwaka huu. Pasipo kumuhusisha Yesu, hii safari hatutatembea pamoja naye, na tusipotembea pamoja naye, basi mpendwa, tutaanguka, tutapoteza, hatutaweza kupita mtihani. Ni muhimu sana tuweze kumuhusisha Yesu katika mpangilio yote. Wengi wetu wakati mwingine, ingawa tuko ndani ya kanisa, swala hili tunalisahau. Na ninaposema tunalisahau ni kwamba unaweza kuta mtu unapanga kufungua biashara, lakini kwa sababu tayari pesa ama capital uko nayo, huoni haja ya sala, huoni haja ya kumuuliza Mungu, je, na hii biashara ndiyo inaonifaa? Huoni haja ya kumuhusisha Mungu. Wengine hata ukifungua hiyo biashara, Mkatoliki mwenzangu, huoni haja hata ya kuitolea misa ama hata ukamleta mtumishi wa Mungu Father akaja akaibariki. Mengine tunayachukulia tu hivi hivi. Unataka kujenga, muite na mtumishi wa Mungu, acha padri afike kwenye hiyo ploti, wacha aje abariki hilo shamba, wacha abariki na hiyo nyumba unataka kujenga. Muhusishe Mungu. Katika kumuhusisha Mungu ina maana kwamba unaanza safari pamoja naye. Yaani ingewezekana wiki ya kwanza ya mwaka huu ingekuwa ni wiki ya what we call personal retreat. Yaani inapaswa kuwa ni wiki ya sala binafsi ya kujikabidhi kwa Mungu na hasa kwa ajili ya mwaka mzima. Usichukue tu kalamu na karatasi na kuandika mpangilio ulio nayo pasipo mwanzo kumhusisha Mungu. Anza na misa ya shukrani. Kabidhi Mungu project zako ambazo umepangia kutekeleza mwaka huu. Ndiposa Amos anatukumbusha kama tunataka kufaulu na kutembea na Mungu, lazima mwanzo tujadiliane tunatembeaje. Mwaka jana ni wapi ulianguka mtihani katika mahusiano yako na Mungu? Je, umekuwa na kipindi cha kusali mwaka jana? Kama kipindi chako cha kusali ama muda wa kusali ulikuwa umepungua, basi ni kupanga na Mungu kwamba mwaka huu naongeza, natia bidii zaidi. Muhusishe Mungu mpendwa katika yote unayofanya. Injili ya Yohana 3:27 huwa inasema kwamba hawezi mtu akawa na kitu asipopewa na Mungu. Haiwezekani yani. Biashara unayopangia kuifungua haitawezekana pasipo kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Familia unayohitaji kuwa nayo hautaipata pasipo kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Mtoto unayetarajia ama unapanga kupata mtoto mwingine hautaweza pasipo kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Everything that we need and want in life comes from him. So it is high time that we give God the first priority in our lives. That we bring Jesus on board. That we tell Jesus, without you we cannot make it. Help us. Tusaidie katika yale ambayo tunayafanya. Zipo changamoto ambazo tumekuwa nazo mwaka uliopita. Wengine ni changamoto kwenye biashara. Corona imekuja, ilikuja ikamaliza kila kitu. Huu ni mwaka mpya na mambo mapya. Kabidhi Yesu afungue chapter mpya na wewe kwenye mwaka huu. Wengine tumepitia changamoto katika ndoa zetu. Ndoa imevunjika pasipo sababu. Hapo ulipo na machozi, napiga mahesabu, kwa nini haya yanatokea? Wengine tumefiliwa na wapendwa mwaka uliopita, mpaka sasa tunayabeba moyoni. Wengine mahusiano hayakwenda vizuri, tumeumizana, tumeumizwa. Ni mwaka mpya. Mungu anasema anayo mipango mizuri kwa ajili yetu. Yeremia 29:11, for I know the plans I have for you are good plans to prosper you and give you hope in the future. Mpendwa msikilizaji, Nataka uelewe kabisa na mapema, haijalishi yale ambayo haukuweza kuyapata ama kuyaweza mwaka jana. Chochote ambacho hakikufanyika mwaka jana kama ulivyotarajia, nikwambie na mapema, muda wa Mungu ulikuwa hujafika na ndiposa hakikufanyika. Lakini huu ni mwaka mpya. Huenda huu mwaka ndio mwaka wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio mwaka wa Mungu kutimiza ahadi zake kwenye maisha yako. Lakini ili hizo ahadi zitimie, lazima uelewe kumpa Mungu nafasi yake kwenye maisha yako. Give God the first priority in your life. Wengi wetu tumepatia vitu vingine kipaumbele. Kama ni wanaume utakuta wengi siasa tumeipa kipaumbele, mpira ni Man U, sijui ni Arsenal ama ni ipi, ni Chelsea, tunaipa kipaumbele. Lakini mwaka huu tunatakiwa kugeuza mambo. Tuelewe kwamba nafasi ya kwanza katika maisha yetu ni ya Mungu, si ya mkeo wala si ya mmeo wala si ya mwanao, ya Mungu. Nafasi ya kwanza. Tuelewe kabisa hatutaweza kufaulu kwa chochote kile pasipo Mungu kutusaidia. Na unajua cha kuhuzunisha ni kwamba hata hapo ulipofika na nilipofika mimi, yale yote ulio nayo ni Mungu amekujalia. Lakini wakati mwingi hata huwa tunasahau, tunafikiri pengine ni bidii zetu. Mwenzangu, unafikiri pengine biashara yako imefaulu mwaka jana kwa vile ulikuwa unarauka mapema, unafunga kuchelewa. Nataka nikukumbushe, wapo watu ambao walikuwa na kesha, wacha wewe wa kurauka na kufunga kuchelewa. Wapo watu walikuwa na kesha kwenye biashara zao na hazikufaulu kama yako. Ni kibali cha Mungu. Umefaulu kufunga ndoa mwaka jana. Ni wengi sana walitamani wafunge ndoa hawakuweza. Wewe hukuweza kwa sababu pengine unajua sana kupangilia. Mungu, kibali cha Mungu. Vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ametupa bure. Lakini wakati mwingine tunasahau. Basi mwaka huu tunapouanza tukumbushane, pasipo Mungu mpendwa, hatuwezi chochote. Si elimu yako. Wajua, upenda kujikumbusha mwenyewe na kukumbusha hata watu walioajiriwa kazi. Wengi wetu watu nafikiri pengine ulipata ile kazi kwa kuwa ulikuwa na vyeti. Your credentials were heavy enough and that's why you secured that job. I want to tell you, it's not about your credentials. It's not about your papers. It's about God's favor. There are people who have favor, or rather who have papers heavier than yours. Hawajapata kazi. Hukupata kazi kwa sababu wewe ulifaulu sana shuleni. Kibali cha Mungu ndio kinafanya kazi kwenye maisha yetu. Ni Mungu ameruhusu. Ni siku ilifika Mungu akasema na siku hii ni ya kwako, kazi ni ya kwako, ukaipata. Hukupata watoto mapacha wakati wengine wamekaa miaka bila mtoto kwa sababu unastahili sana mbele za Mungu. Hapana. Ni kibali cha Mungu tu, ni upendo wa Mungu tu. Hivyo mpendo, natamani mwaka huu tuweze kuelewa hili na liingia akilini. Hatuwezi chochote pasipo kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yetu. Hivyo mapema kabisa, mwaka bado ni mbichi, mpe Mungu nafasi yake. Na tutajengaje mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu? Njia ya kwanza ni sala, maombi. Sala ndiyo njia ya mawasiliano kati yetu na Baba yetu wa mbinguni. Sasa hapo ulipojiulize, mawasiliano yako na Baba yakoje? How is your communication with your dad in heaven? Bila kusahau wanasema in any given relationship communication is key. Communication iki break down, mahusiano yatavunjika. Ukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza, Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 35, tunaona Yesu amejenga uhusiano na baba yake kupitia sala. Alikuwa ni mtu wa sala licha ya kwamba alikuwa ni Mungu. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 anasema, kesho yake kabla ya mapambazuko Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali. Huyu ni Yesu, huyu ni Mungu. Lakini anatufundisha jambo. Asubuhi na mapema, kabla ya shughuli zingine, kabla ya chochote kile, the first person you need to engage is your dad in heaven. Mtu wa kwanza wa kuwasiliana naye ni baba yako wa mbinguni. Huu ndio muundo ama hii ndiyo njia ya kutengeza mawasiliano, ya kutengeza mahusiano mazuri na baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya yale ambayo tunataka yafaulu maishani mwetu mwaka huu. Tengeza muda wa sala. Umeamka asubuhi, usikurupuke tu na kutoka nyumbani.
Tengeza muda wa sala. Yesu alikuwa na mitume na alikuwa anasali na mitume, lakini hapa nataka tuelewe sala ziko katika kategori mbili tatu na mbili kuu. Kuna sala ya binafsi na sala ya pamoja. Hapa tunamwona Yesu akitupa picha wazi ya umuhimu wa sala ya binafsi. As much as utaenda kwenye jumuiya na mtasali pamoja, utaenda kwenye misa mtasali pamoja, utaenda kwenye shirika la kina baba la kina mama mtasali pamoja, utaenda kwenye kwaya mtasali pamoja, ni vizuri, lakini muhimu sala ya binafsi, muhimu sana. Hivyo ina maana kama tunataka kufaulu mwaka huu, ongeza muda wa sala. Mtu wa mwisho wa kuwasiliana naye kabla ya kulala ni baba yako wa mbinguni, na mtu wa kwanza kuwasiliana naye ukiona siku ni baba yako wa mbinguni. Ongeza muda wa sala, wasiliana na baba yako wa mbinguni. Tukiwa na maisha ya sala, bila shaka tutafaulu katika yote ambayo tunayapangia, malengo yote tuliyo nayo, projects zote ambazo tumepanga. Tukipanga na Mungu tutafaulu, na kupanga na Mungu basi ni kutenga muda wa kuwa naye. Sasa hizi sala nazo zinahitaji virutubishi. There are some ingredients ambazo zinatakikana ziwepo kwenye sala ili nayo hii sala iweze kuzaa matunda. Kwanza, imani iwepo. Imani iwepo kwenye maisha yetu na maisha yetu ya sala, kwamba nachoomba Mungu anifanyie mwaka huu, step ya kwanza ni amini anaweza. Waebrania 11 mstari wa 6, neno la Mungu linatuongoza vizuri. Anasema Mungu hawezi mtu akampendeza Mungu pasipo imani. It's about faith. You lack faith, you are done. It's not about how many novenas you're going to do or you have done already. It's about faith. Sio wingi wa masaa kwenye sala, ni imani kwenye sala inayofungua mbingu. Sio wingi wa novena. Unaweza ukashikanisha zote na hali ikabaki vile. Kama unaposhikanisha zote na imani hakuna. Hatuwezi tukampendeza Mungu pasipo imani. So ina maana kwamba kama nahitaji baraka za Mungu, nahitaji kumpendeza Mungu. Na njia kuu ya kumpendeza Mungu amesema kupitia Waebrania 11:6 ni kupitia imani. Mpendo, usiwe Mkristo wa kuyumbayumba. Changamoto zikibisha hodi, baki pale pale kwa Yesu, usibanduke. Shikamana na Yesu. Hapo hapo kwa Yesu ndio kuna usalama, ndio kuna ushindi. Huko nje shetani anakusubiri. Kama nilivyotangulia kusema, mwaka uliopita umekuwa na changamoto zake. Hata mimi binafsi nimepitia changamoto. Lakini changamoto hizi bado Mungu ametuwezesha, ametusustain kwamba hazikutuweka chini. We can still afford kusema Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Mimi nakumbuka sio kitambo sana, Disemba tarehe 10 pale nimetapeliwa pesa katika kazi ninayoifanya biashara. Na nimetapeliwa na mtu ambaye yuko Tanzania kule. Nilisikia kuvunjika moyo kwa sababu hizi hela sikuwa nimeibia mtu, ni jasho langu. Lakini akasema, kwani Yesu amesinzia nikitapeliwa? Hapana, Yesu ameona. Hata huyo ambaye alinitapeli anamjua zaidi anavyomjua mimi. Na kama ameruhusu ifanyike, ameruhusu ifanyike kwa sababu. So kamwambia Mungu, wewe jitukuze. Na nina amani mpaka sasa. Kitu ambacho kinanishangaza pia, nilipo surrender kwa Yesu mimi nina amani. Aliyenipa anaweza akanipa hata mara 10 ya zile ambazo nimetapeliwa. Ana huo uwezo. Usikate tamaa kwa sababu ya yale yamefanyika mwaka jana. Biblia inasema tuachane na historia. Mungu anafanya jambo jipya tena linafanyika sasa hivi. Isaia 43 mstari wa 18 kuendelea. Tusifikirie mambo ya zamani na yaliyopita. Mungu anafanya jambo jipya. Hayakufanyika mwaka jana 2022. Nani amesema mwaka huu hayawezi yakafanyika? Hicho ulichotamani kuwa nacho mwaka jana hakikufanyika. Mwaka huu huenda ndio mwaka wa Mungu kwenye maisha yako mpendo. Usikate tamaa. Weka imani kwa Kristo. Wacha imani yako kwa Kristo ikite mizizi, isiumbishwe na mawimbi.
Wajua, ukiwa na imani hafifu, ndugu yangu, jaribu likibisha hodi kwako, hata jumuiya utatoka, shirika utatoka, na mwisho kabisa hata kanisa utakuwa unaiota na kidole vile. So wanasema nilikuwa nashiriki kule na sasa mimi nasali nyumbani tu. Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Wakati ulikuwa unaenda kanisani hukujua Mungu yuko kila mahali. Kumbe changamoto ndio imekufanya ukajihisi kwamba hata mambo ya kanisa hutaki. Tusiwe Wakristo ambao imani yetu ni hafifu. Nayo imani inakujaje? Biblia inasemaje? Hii imani tunayoitajataja inakujaje? Biblia bado inatupa njia ya jinsi ambavyo tunaweza tukaboost imani yetu. Romans, Warumi ngapi? Warumi 10:17. Romans 10 chapter 10 verse 17 inasema, hivyo basi imani inatokana na kuusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu, huja kwa kulisoma neno la Mungu. Sasa swali ni, wewe unao muda wa kusoma neno la Mungu? Unao muda wa kusikiliza neno la Mungu? Unajua kuna jambo huwa linanihuzunisha, na hasa ndani ya kanisa letu Katoliki. Wakristo wengi huwa hatudhamini seminars zinazoandaliwa kwenye maparokia, zinaitwa ongoing formation. Utakuta hatuna habari. Bora wewe ulishabatizwa, ulishafunga ndoa, katekizimu mwenyewe pengine ulifanya ukiwa mtoto mdogo. Ukiulizwa maswali mawili matatu kuhusu imani Katoliki huna jibu, lakini semina zikiandaliwa hauna muda. Cha kushangaza ni kwamba wengi tunakuwaga na bidii ya kutafuta Mungu wakati mambo yameumana. Sisemi mambo ambayo sijayaona, nimeyaona kwa macho yangu. Ukakuta wakati mambo ni mazuri, mtu Mkristo hata hana shughuli. Nyinyi pangeni semina huko na kongamano zenu, sijui raukeni kwenye misa za asubuhi, nyinyi nendeni tu hata kwenye jumuiya. Wakati huo hana shida, wacha shida ibishe hodi, magonjwa yabishe hodi, kazi iishe. Huyo mtu ndio unaona sasa anaanza kuulizia semina ziko wapi, eh? Utaanza kumuona anarauka paka misa za asubuhi. Kwa nini? Kimeumana. Jamani, tusimtafute Mungu tu wakati mambo hayaendi, hata wakati we have plenty, hata wakati friji imejaa chakula, hata wakati una karo ya shule ya watoto, hata wakati wallet yako ina kilo za kutosha, mpe Mungu nafasi yake. Haya ndiyo masuala ama mambo yatatusaidia sisi kuwa washindi mwaka huu, na ndiposa tunakumbushana, sio vitu vigeni, ni mambo ambayo tunayafahamu, lakini tunakumbushana ili walao mwaka huu tutembee tofauti na tulivyotembea mwaka jana. Mwaka huu uwe ni mwaka wa ushindi, uwe ni mwaka wa kufikia malengo kwenye maisha. Mpendwa msikilizaji, swala lingine ama jambo lingine ambalo tunapaswa kulizingatia ili kutembea pamoja na Kristu na Kristu atupe ushindi tunaohitaji mwaka huu ni kuwa watu wa shukrani. Watu wa shukrani. Tunaambua kupitia barua ya Paulo kwa Thesalonike, barua ya kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18, tuwe na shukrani kwa kila hali. Thanksgiving is a master key. Haya sio mambo mageni, mpendo msikilizaji, na hata wewe ambao tumetembea na wewe tangu tulipoanzisha programu hii. Haya ni mambo ambayo tumefundishana hata kwa kina zaidi, lakini tunakumbushana wakati mwaka ni mbichi. Usiwe mtu wa manunguniko. Yale ambayo hayakufanyika mwaka jana hayakufanyika. Hebu shukuru Mungu kwa yale ambayo yalifanyika, yale ambayo pengine hata unaona ni machache, lakini Mungu alikuwezesha. Kwa sababu unapokuwa mtu wa shukurani, shukurani inafungua mbingu. Ukiwa mtu wa shukrani, mbingu zinafunguka na unapokea baraka unazohitaji kwenye maisha yako. Epukana na manunguniko. Epukana na manunguniko. Kumbatia shukrani. Mungu hapendezwi na manunguniko. Manunguniko yalisababisha safari ya siku 40 ya Waisraeli kageuka kuwa siku ama ikageuka miaka 40. Ndio kitu ambacho tunapaswa kukifahamu kwamba tukimnungunikia Mungu tutasongeza baraka zetu mbele, tutafungia baraka zetu. Ila tukiwa na shukrani tutafungua mbingu kwa ajili ya yale ambayo tunahitaji. Usinungunike, kila kitu kinafanyika kwa sababu.
Kila kitu kinafanyika kwa sababu. Ndio maana Biblia inatuambia kwenye Warumi 8:28, kila kitu hufanyika kwa wema kwa wale ambao wanampenda na kumwamini Mungu. Everything works for good for those who love and trust Christ. Nataka mpendo uelewe, hata katika changamoto zako zote ambazo umepitia, uwepo wa Mungu umekuwa pamoja nawe. Ndio maana yake hizo changamoto hazikukuweka chini, zimekupa nafasi. Wajua, changamoto zikiinuka kwenye maisha yetu huwa zinatoa nafasi ya kipekee ya Mungu kujitukuza kwenye maisha yetu. Ndio shabaha ya changamoto kwa Mkristo. That when we are down there, because of the various challenges we are facing in life, Christ comes in, uplifts you and me, and by doing so, tunapata ushuhuda kwenye maisha. Na tukipata ushuhuda, ushuhuda unatutia nguvu ya kusonga mbele, unatia nguvu na wale wasiomwamini Mungu wanaotujua. Maisha yetu yanakuwa ni ushuhuda unaosababisha hata wasiomjua Mungu wakatamani kumjua. Haya yote yanapitia kwenye changamoto. Hivi mpendo msikilizaji, wewe unafikiri kama Yosefu angeuzwa na ndugu zake angekuja kuwa prime minister wa nchi? Ingefanyikaje? Haingewezekana. Ilikuwa ni lazima auzwe na ndugu zake ili mwisho aje kuwa mkuu kwenye ile nchi, na ili hao hao ndugu zake wasife njaa, wapate chakula kupitia yeye. Kila kitu kinafanyika kwa sababu. Uelewe kabisa, hakuna siku Yesu amesinzia ati ndiposa unapitia changamoto unazopitia. Everything that we go through, even the very situations that give us a lot of pain in our hearts, they do not take place because Jesus is on vacation. No. Hazifanyiki kwa sababu Yesu ameenda likizo. Yesu yuko kazini masaa 24, hajaiondoka kwenye kiti cha enzi, anajua. Na ndio maanake Zaburi ya 139 anasema alipanga na siku zetu zote hata kabla ya kuwepo ya kwanza. Everything works for good. Yetu ni tubaki na shukurani katika yote, kwa sababu nayo neema ipo. Alimwambia Paulo, neema yangu inatosha. Najua wakati mwingine kushukuru Mungu when things are not working well for us ni mtihani mkubwa, lakini the grace of God is sufficient, na hiyo neema ndio itatuwezesha mimi na wewe kuweza kuafford kumshukuru Mungu wakati ulimwengu unatupa sababu zote za kutomshukuru Mungu. Nikukumbushe mpendo wangu msikilizaji, pamoja na changamoto zote ulizo nazo, hivi unaelewa kwamba yuko mtu yuko nyuma yako anakuangalia, na kwenye sala zake anaomba Mungu amfikishe kama alivyokufikisha wewe level yako. Kuna mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako hajafanyia mtu mwingine, amekufanyia wewe mpendwa. Fungua macho uone. Count your blessings them one by one. Count your blessings. Hesabu baraka zako moja baada ya nyingine, uone makuu ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Wewe unalia kazi, hujaongezwa mshahara, umesahau kwamba unayo kazi. Kuna mwenzako hata amesoma kukuliko hana kazi. Wacha wewe unalia kwamba miaka yote mshahara ni ule ule. Unalia kwamba biashara imeenda chini. Unayo biashara, Mungu alikupa mtaji, umefungua biashara, una mahali pa kurauka. Watu wangapi wanaamka asubuhi hawana mahali pa kwenda? Unalia ndoa yako ina changamoto, walau una mwenzako. Wengine wanakesha kwenye novena, wanasali mpaka wale hawajapata wenzao. Wewe unalia tu watoto wako walevi, watoto wako watukutu. Shukuru Mungu, mwanzo walibadilisha title yako, unaitwa mama, unaitwa baba ya mtu. Anza na shukurani, wacha manunguniko. Yapo mambo ambayo Mungu ametufanyia, watu wanatamani wangekuwa wamefanyiwa wao. Kitu tunahitaji katika mwaka huu, let us embrace patience as a virtue. Tuwe wavumilivu. Na mwisho kabisa, mpendwa, tuwe watu wa msamaha. Yapo mambo tumefanyiwa kweli yanauma, yanauma sana, lakini tunatakiwa tuwe na msamaha katika maisha yetu. Tusamehe tu, hata kama sio rahisi, neema inatosha. Wengi wameumia kwenye ndoa, mwenzako ametoka nje ya ndoa, ni jambo linaumiza. Wengine tumedhulumiwa mali zetu, tena hata umedhulumiwa na ndugu yako tumbo moja, si ati mtu wa nje, damu yako amekudhulumu. Dada moja kakopesha kaka yake watoka nitoke shilingi 100,000. Ilipofika wakati wa kumuitisha, kaka yake tumbo moja akamuuliza, tuliandikiana wapi?
Huyu ni ndugu yake, mama moja baba moja. Iliumiza sana. Wengine tumeumia kwenye mahusiano. Mwingia kwenye mahusiano, katoa moyo wako, ukapenda mtu, kasubiria mtu, pengine hata sio miaka 2 wala 5, wengine hata ni zaidi, hata miaka 8 hata 10. Alafu pengine mwisho wa siku unacholipwa nacho baada ya kusubiria, unalipwa na madharau tu. Mwenzako anakuona kama hauna faida yoyote, pengine kwa sababu ya hali yake ilivyo, kikuangalia naona hauna value yoyote. Wengine wakuta kwenye mahusiano, unakuta kabisa wewe ni mme wa mtu, unavyomuongelesha mke wako ni tofauti na unavyoongelesha watu kule nje. Watu wengine sisi tu wamekuwa, unakuta mwenzako ni mzuri sana kwa watu wa nje, lakini ikija kwako ni mtu tofauti. Tunakutana naye hata kwenye ushauri, hata walio kwenye mahusiano. Cha kushangaza ni kwamba some of us, we treat those people who care for us, those people who love us, are the very people we mistreat, the very people we do not value. But we are so good outside there to other people. But when it comes to people who have sacrificed so much for us, we do not even value them because of what they have and what they do not have. Tumeumia na tumeumizwa kwenye maisha, lakini tufanyeje? Hatutajitoa uhai, hapana. Itabidi tusamehe, kwa sababu hata wakati tunafanyiwa yale, Mungu anaona. Wakati umejinyima kabisa kwa sababu ya mtu, Mungu anaona. God knows every sacrifice unaoifanya na umewahi kufanya kwa sababu ya mtu. God knows. Hata kama yule unayetoa sacrifice hizo ama unayejinyima kwa ajili yake havali wala haoni, Mungu aliona everything that you did. Tusamehe, tuachilie tu na tusonge mbele. Yuko Mungu mbinguni ambaye anaona kila kitu. Wacha mwaka huo ni mwaka tuanze na msamaha, tuachilie wote, tuwatakie mema hata wale wametusababishia machozi miaka yote. Let us bless them. Let us wish them well. Najua ipo wakati unakuwa na hasira kwa sababu ya yale ambayo umefanyiwa, unasikia hata kulaani. Ila ni afadhali kubariki kuliko kulaani. Sisemi mambo ambayo hajanipata hata mimi. Pendwa msikilizaji, sisi wote wanadamu. Hata mimi nimejipata wakati mwingine nimeumizwa kwenye maisha mpaka najikuta natamka na mdomo wangu mambo ambayo baadaye najutia, nasema hapana Mungu, I cancel this. Hata kama nimesema mwenyewe hii nafuta na nafuta hii, nawatakia baraka hata hao walionisababishia machozi. Wengine tumepitia hali za aibu, unachekwa, unadharauliwa, pengine kwa sababu hauna mtoto kwenye ndoa, pengine kwa sababu haujaoa, pengine kwa sababu hauna hiki ama kile. Watu wanakukosea maana, hata wale watu ambao umetoa moyo wako kwao, wao ndio wanakuwa wa kwanza kukuumiza, ndio wanakuwa wa kwanza kukukosea maana. Usijali mpendwa, Mungu na akuinue mwaka huu. Mungu atatuinua kwa wakati wake. Mungu atatubariki kwa wakati wake. Tubaki tu waaminifu kwake, tubaki tu wanyenyekevu. God is going to uplift us at his own appointed time. Na niongee na wewe ambaye unasababisha uchungu kwa wengine. Kuwa mtu wa kubariki. Let us learn to appreciate people who care for us. Let us learn to love back people who love us. Let us learn to appreciate sacrifices ambazo watu wamefanya kwa ajili yetu. Wengine hata kazi uliopata watu wamejinyima ili ukaipata. Wengine biashara ulio nayo kuna mtu alihusika ili ukawa na hiyo biashara. Appreciate. Tuwe watu wa shukurani kwa watu ambao wamekuwa msaada kwetu. Msaada sio pesa, money is not everything. Tuwe na utu, sio kutu. Tusilipe mema kwa mabaya.
Lakini tulipe mema kwa mema, ama hata tulipe mabaya kwa mema. Wacha mwaka uwe ni mwaka wa kubariki watu, sio mwaka wa kulaani watu. Wacha uwe ni mwaka wa kutoa shukurani na to appreciate wale watu ambao wamesimama na sisi. Inaumiza wakati unakuta wakati mwingine tunashindwa ku appreciate efforts za watu, tunashindwa ku appreciate the sacrifices watu wametoa kwa ajili yetu, watu wamejinyima kwa ajili yetu, lakini tunawalipa kwa dharau tu na kuwakosea maana. Ina haja gani wewe mwanaume kanisani unaheshimiwa na akina mama na akina baba kanisani kwa jinsi ambavyo you treat them well, unaongelesha watu vizuri. Ukifika kwa mke wako, mke wako mwenyewe unamuongelesha matope. Kama wewe ni mama, ni mzuri sana kwa wachungaji ama watumishi wa Mungu. Hata uko kwenye mstari wa kwanza, kama ni sherehe, wewe ndio uko mstari wa kwanza, hakikisha watumishi wa Mungu wamekula, wamefanya nini. Mume wako nyumbani, are you treating your husband the same way? Wewe ni mchumba wa mtu, ni mzuri sana kwa watu wengine, lakini ikija kwa huyo mtu ambaye kabisa amekupenda na unajua anakupenda, huyo ndio wa kwanza kuonesha madharau, huyo ndio wa kwanza kumuonyesha vile hana maana, lakini wewe ni mzuri sana kule nje. Wacha tuwe watu ambao we can appreciate sacrifices ambazo watu wametoa. Tusisababishie watu machozi tu kwenye maisha, kwa sababu nayo Biblia ikasema, and the portion you use upon others shall be used upon yourself. Kipimo unachopimia wengine kitarudi kwako. Tuwe wema, tutoe wema, tupande mbegu ya mema ili tuvune mema. Mpendwa msikilizaji, wacha uwe ni mwaka wa baraka, wacha uwe ni mwaka wa mafanikio, lakini lazima mwanzo tuweze kujiweka sawa katika uhusiano wetu na Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante tena kwa zawadi ya mwaka mpya. Asante kwa neno lako ile ambalo umetulisha. Tunaomba limee na lizae matunda yaliyo mema. Naomba kwa ajili ya programu yetu hii mwaka huu ukazidi kuinua hata zaidi, injili ikafikie wengi, na injili hii yako Yesu Kristo ikawe chanzo cha badiliko kwa wengi, wakujua, wakutambue na wakuishie wewe. Katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwe sana mpendwa msikilizaji, hadi wiki ijayo. Ni mimi wako Mwalimu Simon Mukiri. Asante.
Sikia,